Waungwana wanakuambia kwamba ukifanya kizuri lazima tukusifie, lakini ukifanya kibaya lazima pia tukuponde. Tunafahamu kwamba Harmonize ameweza kuachia moja kati ya ngoma yake nzuri sana, video ambayo ameweza kufanya na Lady Jaydee, moja kati ya wasanii ma legend ambao wanafanya vizuri sana. And of course tunafahamu mara kwa mara Harmonize amekuwa akihusishwa na taarifa za copy and paste. Tunafahamu hiyo kitu ambayo imekuwa ikitokea sana, amekuwa akipewa hizo tuhuma, lakini pia tumeona baadhi ya nyimbo zake ambazo aliwahi kutoa kwenye albamu yake ya Afro East zimekuwa zikifutwa mara kwa mara kwenye platform tofauti tofauti ikiwemo YouTube, lakini tunaziona pia zinarudi kutokana na kile ambacho kinakuwa kinaonekana ni maongezi ambayo yanakuwa yanafanywa na Harmonize. So baada ya kuachia video yake ya Bachelor ambayo ameweza kuifanya na Lady Jaydee Legend as I told you, kumekuwa kuna hizi ambazo zimeongelewa tena copy ambazo amekuwa akizifanya Harmonize, lakini pia wengi wanazungumzia ideas ambazo Harmonize amekuwa akizitohoa, yani kuzichukua sehemu fulani then akaweza kuziboresha na kuzifanyia kazi yeye kama yeye. Mara nyingi tunaona nyimbo za Harmonize zimekuwa ni nyimbo ambazo tunasema ni remix ambazo amekuwa akizifanya, kwa sababu ukiangalia nyimbo zake nyingi sana ambazo amezitoa kwenye Afro East ni nyimbo chache sana ambazo ni mpya, lakini nyingi ameweza kuzifanyia remix kama ya Mr Blue, nyimbo nyingi kadha wa kadha ambazo ameweza kuzifanyia hivyo Harmonize. In case tunampongeza kwa kile ambacho amekuwa akifanya, kwa sababu ni kitu kikubwa sana na kizuri sana, lakini kama anavyokuambia kwamba waungwana ukifanya zuri wanakupongeza, lakini ukifanya baya lazima wataponda. Sasa baada ya video hii kuweza kutoka, kumeanza kuzungumzwa mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinasemwa kwamba Harmonize ameiba idea. Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akichukua idea sana za wasanii wengine. Tunafahamu kwamba moja kati ya nyimbo ambayo iliwahi kufanya vizuri sana na mpaka saizi huenda inafanya vizuri pia, video ya DiamondPlatnumz ambayo inaitwa Iyena, moja kati ya video ambayo ukiangalia kwa uzuri sana unaweza ukawa unafahamu ni vitu gani ambavyo viliweza kutake attention kwa kipindi hicho. Tulimuona Zari akiwemo ndani, wengi wakaamini Zari ataolewa, lakini pia DiamondPlatnumz aliweza kutumia fursa hiyo kwa kumweka Zari. Lakini pia kitu ambacho DiamondPlatnumz aliweza kukiimba mule kimekuwa kikifananishwa sana na hiki ambacho ameweza kukiimba Harmonize kwenye nyimbo yake ya Bachelor. Ukianzia kwenye mdundo ambao unaanza mwanzoni kabisa, beat ambayo inaanza kwenye nyimbo hiyo ambayo Harmonize ameweza kuimba ya Bachelor, ukilinganisha na hii beat ambayo aliweza kuitoa nyimbo ya DiamondPlatnumz ya Iyena, unaweza ukaangalia na ukasikiliza kitu ambacho kuna kitu fulani hivi unaweza ukakisikia kinaendana kabisa kuanzia mwanzo inaanza mpaka pale ambapo DiamondPlatnumz anaanza kuimba, lakini pia kwenye Bachelor kuanzia mwanzo inaanza mpaka pale Harmonize anaanza kuimba. So ni mambo ambayo yamekuwa yakizungumziwa sana. Ukiangalia nyimbo ya DiamondPlatnumz ya Iyena ina miaka miwili mpaka sasa. So ukiangalia vizuri kabisa na tilia jinsi ambavyo DiamondPlatnumz aliweza kusema yale maneno ambayo hata sasa Harmonize ameweza kuyatumia, kila kitu kinafanana. DiamondPlatnumz anaonekana ameachana na mambo mengine yote, anaenda kuoa na anamshukuru mama na vitu kama hivyo. Lakini pia Harmonize anasema kwamba yeye amechoka kuwa bachelor. Kilichotofautiana sana kwa Harmonize na DiamondPlatnumz ni kwamba kwa Harmonize huku tumemwona amemweka Lady Jaydee ambaye yeye pia amezungumza sasa kama mwanamke na kufikisha ujumbe kwamba hawezi tena kuwa bachelor na anaamua kuolewa na vitu kama hivyo. Maisha ya kisela ni moja kati ya maisha ambayo huenda amemshinda. Sasa watu wakawa wanazungumza kuhusiana na hizi idea ambazo zimekuwa zikionekana kwa wasanii, na wasanii wengi wamekuwa wakitumia idea labda ya msanii fulani na vitu kama hivyo. Sometimes ni vizuri, lakini wengi wamekuwa wakiangalia sana hiki ambacho kinaendelea kwa Harmonize, sio tu kwa sababu anafanya vizuri, lakini pia ni kwa sababu ni msanii ambaye amekuwa akiwakilisha vizuri sana Tanzania. Ni watu ambao wamezidi kutoa comment baada ya Harmonize kuweza kuachia hii video, na mimi nikaona hapana, acha nikusogezee hiki ambacho imeendelea kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye comments za nyimbo hii ambayo ameweza kuiachia Harmonize ambayo imesimama kwa jina la Bachelor. Una asilimia ngapi ambazo wewe unaziona kwamba hii Hii nyimbo inafanana sana na ile ya Iyena ya Diamond Platnumz. Hatuzungumzii hapa labda kuanzia kwenye mdundo na video na vingine kama hivyo, kwa sababu ukiangalia kwa Diamond Platnumz ameweza kuimba na kuonyesha video ya kile ambacho amekiimba ikiwemo kufunga ndoa na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa Harmonize imeonekana hivyo hivyo akifanya yale matendo ambayo yamekuwa yakifanywa kwenye hiyo nyimbo ya Iyena. Lakini pia kwenye Iyena Harmonize alikuwepo ndani mule, Rayvanny na wengine kibao, yani ilikuwa ni familia nzima ya Wasafi, na wengine wakaanza kusema kwamba tutaona mengi sana ambayo huenda Harmonize amekuwa akiyatoa kwenye record label ya Wasafi na kuweza kuyafanya yeye kama yeye. Na kingine ni kwamba mambo ambayo yameendelea kuongelewa kuhusiana na Harmonize ni kile ambacho kiliwahi kuonekana before kwa yeye kuweza kukopi na kupesti baadhi ya nyimbo za wasanii, na hii tuhuma tumeiona mara kadha kama nilivyokuambia hapo awali. Lakini nataka nifahamu kutoka kwako, unaona ni kitu gani ambacho kimefanana sana kwenye nyimbo ya Iyena na nyimbo hii ya Harmonize ambayo ameweza kuifanya na Lady Jaydee? Lakini pia unaweza ukaniambia ulinganifu ambao watu wamekuwa wakiufanya wakiuzungumza pia kuhusiana na vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya Harmonize. Konde Boy ambaye amekuwa akizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, and of course tunafahamu kwamba saizi kila mtu amekuwa na attention kubwa sana Harmonize, na wengi wanatamani kumuona akifanya vitu gani. Of course tunafahamu vitu ambavyo amekuwa akivifanya vimekuwa vikitrend pia, ni pia watu wengi wamekuwa wakimfuatilia kwa sababu kwa sasa ndio msanii pekee ambaye amekuwa akizungumziwa sana, akifanya kitu kinaonekana kwa ukubwa zaidi. Kwa mimi ambacho nakiona ni idea ambazo huenda amezifanyia maboresho na sio kwa ubaya. Huenda mtu alifanya kitu lakini unaweza akifanya kitu kikawa kitu kizuri zaidi. Kwa Harmonize amekifanya kitu kikawa kitu kizuri zaidi kwenye video yake ya Bachelor. Lakini pia kwa wengine ambao wamezidi kuzungumza ni kwamba Harmonize ameweza kuiba idea ambayo ilishawahi kufanywa, na wengi wanasema kwamba Harmonize sio mbunifu. Wengine wamekuwa wakimtupia maneno na kusema kwamba ajaribu kufanya vitu vyake vipya ili aweze kufika mbali zaidi, kwa sababu ukiangalia kwenye mziki kwa sasa watu wengi wanaangalia idea, wanaangalia ubunifu ambao mtu anakuwa anaufanya kwenye nyimbo, lakini pia kwenye video ambazo wamekuwa wakishuti. Tunamuona Harmonize sasa anamtumia sana director Hanscana, na wengi wamekuwa wakitoa maoni na kusema kwamba huenda ajaribu kutumia madirector wengine wakubwa ili kuweza kufanya kitu kingine kikubwa zaidi. Na uzuri ni kwamba tunaona utofauti wa madirector ni kama vile maproducer. Unapomtumia producer wa aina moja, kuna sometimes unapata kitu cha aina moja, kama vile ambavyo mara nyingi walikuwa wanamzungumzia labda Darasa, wanasema kwamba Darasa ni mmoja kati ya msanii ambaye anaimba aina moja ya mziki kwa sababu ya zile beat ambazo alikuwa anatengenezewa na Aba. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimezidi kuongelewa kwa sababu tu Harmonize amezidi kufanya vizuri sana, lakini pia amezidi kuonyesha kwamba ana ukubwa wake pia yeye, na pia kuna nembo ambayo anatamani kuiacha kwa sababu kwa sasa amekuwa akifanya back to back. Lakini pia achana na back to back, moja kati ya kitu kizuri zaidi ni kuweza kutoa album ya Afro East, lakini pia kuitolea video ni kitu kikubwa sana, yani kutoa album nzima, lakini pia kwenye album hiyo nyimbo zote tunaziona kila siku amekuwa akitoa video na ametangaza video tatu zingine kuweza kutoka. Tulikusogezea hiyo story. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo jamaa amepania sana kufanya muziki uwe wa tofauti, kama ile kauli yake ambayo aliweza kuisema ya kwamba anataka kuufanya muziki wa East Africa uwe ni mziki wa aina yake, na ni moja kati ya kitu ambacho tunaona majaribio yake yamekuwa makubwa sana, na kiukweli kwenye kufanikiwa lazima tumpongeze kwa sababu mafanikio pia tunayaona na tunaona kila kitu ambacho amekuwa akifanya, step zote ambazo amekuwa akizipiga, tunaona mambo yote ambayo amekuwa akiyafanya, uzinduzi wake wa album ulivyokuwa wa kipekee. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo ameweza kuyafanya Harmonize ambayo yanamfanya yeye azidi kuonekana anafanya kitu kikubwa zaidi. Lakini hiki ambacho kimeweza kutokea tukaona hapana, acha tukusogezee hapa na wewe uweze kutusogezea comment zako, utuambie kile ambacho unakiona pia kwenye nyimbo hii ya Bachelor, lakini pia kwenye nyimbo hiyo ya Diamond Platnumz ya Iyena, kitu gani ambacho unaona, mambo gani ambayo unajifunza na ulinganifu gani ambao unaonekana kwamba Harmonize amefanana sana na Diamond Platnumz, yani nani kaiba idea? Lakini tunafahamu idea ilikuwa ni ya Diamond Platnumz kwa mwanzoni, na hapa tumemuona Harmonize akiifanya tena kitu kama kile kile ambacho alikifanya Diamond Platnumz tunakiona kwa Harmonize pia. Nyimbo inaitwa Bachelor, lakini huku ilikuwa inaitwa Iyena, na kile ambacho kimezungumziwa kwenye Bachelor ndicho kile ambacho kimezungumziwa kwenye Iyena. So watu wakaanza kuzungumzia kuanzia hapo.
Una maoni gani? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye hujasubscribe, lakini pia kutani on notification ili kuendelea kupata update zote ambazo tunakuletea kila siku.